Afrobeat umekuwa ni mziki ambao unapenya kuingia kwenye mataifa tofauti tofauti duniani kutokana na aina mziki ambao wasanii kutoka Afrika jinsi ambavyo wanaimba, lugha ambazo wanatumia, lakini hata music video ambazo wanashoot zinakuwa na utofauti fulani hivi kulinganisha na aina mziki mingine watu ambao wanafanya. Sasa kwa miaka mingi sasa tumezoea kuona kwamba mtu akitoa ngoma kali ya Afrobeat, remix yake inakuwa inamhusisha msanii mkubwa kutoka nje ya bara ya Tanzania, inaweza kuwa ni Asia, Ulaya au Marekani. Hivyo niko tayari kukupa story ama kukupa list ya ngoma tano kali ambazo ni collab zilizofanyika ambao mashabiki hawakutegemea kama zitakuja kufanyika. Remix ya KC pamoja na One Republic ambayo ni Aja Piano Remix. Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka mzuri kwa msanii huyu kutoka nchini Nigeria baada ya kuachia ngoma yake ya Aja Piano, kibao ambacho kilikuwa kina trend kutokana na biti ambayo ilikuwa inasikika kutoka kwenye kazi yake. Sasa huyu jamaa amekutana na One Republic na wameifanya country pop style music kuingia kwenye mfumo wa Afrobeat na kutengeneza remix ya Aja Piano. Ni moja kati ya remix na collab ambazo zina trend sasa hivi Afrika na watu wengi hawakutegemea kama inaweza ikaja kufanyika. Remix ya pili ni Skepta akiwa na Portable na ngoma ni Tony Montana. Portable ni msanii ambaye alikuwa na trend sana kutoka Nigeria kutokana na vituko ambavyo alikuwa anavifanya kwenye mitandao ya kijamii, na ni msanii ambaye ametoka straight kwenye mtaani, yani anafahamu maisha ya kitaa, maisha magumu ya mtaani. Akawa yuko pamoja na Olamide pale, na right now ana remix ya Tony Montana ambayo ameshirikishwa na Skepta, msanii kutoka nchini UK, Uingereza. Huyu ni rapper ambaye amefanya makubwa sana kwenye issue ya hip hop kule nchini Uingereza. Kwa hiyo remix yao, collab yao ikawa imeshtua mashabiki na wengi kuona kama inaweza kufanyika. Na kwenye list ya leo nafasi ya tatu ni remix ambayo Clean Bandit wameimba akiwa na Davido pamoja na Love Ssega. Ngoma hiyo ni Beautiful. Kama unavyofahamu, Clean Bandits ni electronic pop group, ni wale ambao wanafanya mziki unaitwa EDM na wanatamba na ngoma nyingi sana duniani, na ilikuwa ni bahati kwa msanii wa Nigeria Davido kukutana na watu na kufanya nao kazi ambayo inafahamika kwa jina la Beautiful. Kama bado hujawahi kuisikia, i-check right now YouTube, kwa sababu humo ndani Davido amefunguka na kuimba Afrobeat yenyewe, yani ameonyesha uwezo wa kuimba mziki kutoka Afrika na amewakilisha fresh kabisa Afrobeat Gene. Remix ya nne ni ya Fireboy akiwa na Ed Sheeran, Peru Remix. Watu wengi kutegemea kumuona Fireboy akiwa na Ed Sheeran kwa sababu Ed Sheeran ni msanii mkubwa sana duniani, na Fireboy alipata kama bahati ya kufanya kazi na ujamaa, japokuwa Ed Sheeran amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika kama vile Burna Boy, hivyo akashow some love kwa kufanya remix ya Peru akiwa na Fireboy, na ikamfungulia milango kumfanya Fireboy afanye shows kubwa kwenye miji tofauti tofauti kama vile London, kwenye stadiums na arena kubwa nchini UK, na hadhi yake ikapanda kwenye muziki wa Afrobeat. Hivyo remix hiyo imekuwa ni baraka kwa Fireboy na mashabiki hawakudhani kama inaweza kuja kutokea. Na kwenye nafasi ya tano ni ngoma ya Burna Boy akiwa na Chris Martin. Kama unavyofahamu, Chris Martin ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambaye yupo kwenye kundi la Coldplay na jamaa ni leading vocalist kwenye kundi hilo. Ngoma hiyo ya Monster You Made ilitoka mwaka 2020 na Burna Boy akaendelea kujitangaza zaidi kwenye soko la kimataifa kwa sababu hakuna msanii yote Afrika ambaye angepata chance ya kufanya kazi na Chris Martin kutoka Coldplay na angekataa mchongo huo. Hivyo kwa Burna Boy ilikuwa ni njia nzuri ya kutangaza kimataifa kwa sababu alikuwa anaachia albums muda ule kama vile Giant Africa na vitu kama hivi hapo. So far hizo ndo remix ama collab kali ambazo wasanii wa Afrika wamefanya na watu wa nje na watu wengi hawakutegemea kama zinaweza zikatokea. Mashabiki wengi wa Afrobeat sometimes wanakuwa kama vile wana guess ni msanii gani au yupi anaweza kamatch na wasanii kutoka Afrika. Hivyo collab hizo zilivyotoka ziliwa surprise watu wengi na zikapiga milestone kinoma noma. Usisahau kusubscribe, kufollow na kushare ili kuwa kwanza kupata habari za burudani, maisha na michezo kutoka nje na ndani ya Tanzania hapa PMTV.